Na mchana. Karibu sana tena sana kwa awamu hii ya pili ya Mwangaza Asubuhi, na vile ambavyo nilikwambia kwamba inapotimia saa 2 basi nitajaajaa ndani ya nyumba na daktari, na leo tunataka tuangazie hili swala la breastfeeding. Why are we still talking about breastfeeding today? Kwa sababu hii wiki yote kuanzia jana, ulimwengu mzima tunasherehekea, niseme ni siku ambazo tunahimiza akina mama na wenzao wa ndoa kuwa makini sana kuhakikisha kwamba watoto wao wananyonya vizuri. So hili ni swala ambalo haliathiri wanawake tu, hata nyinyi wanaume ambao ni baba wa wale watoto mpo miongoni mwetu kuhakikisha kwamba we are giving the best to our children. Na tutakuwa tunaangazia masuala kadha wa kadha, matatizo ambayo tutapata wakati ambapo mtoto wetu hanyonyi vizuri, na kama kuna madhara hata kwangu kama mzazi, kama mama, na vile vile ni yapi yafaa yafanywe haswa kwenye maofisi kuhakikisha kwamba wale wa mama wanaojaliwa watoto wanapata muda wa kukaa na watoto wao. Karibu sana tena sana, ujiunge pamoja nami katika awamu hii, na niko na daktari wetu ndani ya nyumba Faith Munoru ambaye atakuwa anatuongoza. Wewe ukiwa pale nyumbani unaweza sema nasi kwa 22914, na pia unaweza tuma ujumbe kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. We are streaming live on our Facebook page Mwangaza TV, na vile vile kwa our YouTube channel Mwangaza TV Kenya. Hakikisha kwamba unaandamana pamoja nasi. Kwa heshima sana niruhusu niweze kualika mgeni wetu. Karibu sana daktari.
Nashukuru kuwa mahali hapa siku ya leo.
Karibu sana.
Asante.
So leo nataka tuangazie hili swala. Tunasema kwamba si lazima mtoto anyonye. Mtoto akinyonya kidogo unampa maji, unampa uji. Sasa nataka tuanze kuangazia hili swala breastfeeding. Why?
Asante sana kwa swali hilo. Breastfeeding ama unyonyeshaji ni muhimu sana na ndio inafanya foundation ya maisha ya mtoto.
Yes.
Foundation njema ya afya ya mtoto na by
Yes.
extension kwa mama pia inafanya msingi wa maana sana kwa maisha ya huyo mtoto.
Yes. Okay.
Kwa hivyo breastfeeding ni muhimu, sio kwa mtoto tu, kwa mama, kwa jamii yote kwa jumla, kwa familia inasaidia. Na tutajifunza at the end of the day tutaweza kuelewa hawa wote wanafaidikaje kwa sababu ya breastfeeding.
Exactly, kwa sababu najaribu kuimagine wasichana wengi ambaye nitumie mmoja labda amejifungua mtoto, anasema mimi sitaki kunyonya kwa sababu myth inasema kwamba nikinyonyesha mtoto kidogo matiti yangu yatashuka. Hebu tuanzie hapo. Hivi kuna madhara kwa huyu mama ambaye amezaa na amekataa kunyonyesha, kwake na kwa mtoto?
Kama vile umesema correctly, ni kweli hiyo ni myths, tunaziita myths and misconceptions.
Yes. Yes.
Haya ni mambo ambayo watu wameeneza ambayo hayana msingi. Kwa sababu kunyonyesha, unajua Mungu vile ametuumba ni kwamba matiti, wacha niyaite kwa majina, mimi ni afisa, ni daktari, na tunaita vitu ambavyo kwa majina yake vile Mungu ameyaumba ni kwamba yako na uwezo wa kufarm wakati mtoto amemaliza kunyonya, zile supporting muscles zinaweza kufarm hata ingawa mtoto ana breastfeed.
Yes. Ni daktari. Eh? Jinsi vilivyo. Yes. Yes. Aha.
Zina sag with age. With age it is automatically that the breast will,
So in short, ninyonyeshe nisinyonyeshe itasag tu.
it is automatic, just like any other part of the body with age, they change.
Yes. Yes.
We will wrinkle. So it's the same with the breast.
Yes. Yes.
It's not only the breast that will, every part of the body will be affected by aging.
For breastfeeding.
So whether you do it or not, you will be caught up.
You'll get there.
You will be caught up.
So then what are the benefits to me as a mother when I'm doing this?
Yes. Thank you. That is very important question. But I should begin by saying this, that the world, generally, globally, there are policies that have been put in place breastfeeding.
Yes. Yes.
And these policies have also been brought down into our region.
Yes.
and also into our country, and every framework has been laid to ensure that we support breastfeeding.
True.
Because breastfeeding is very important. Starting with the mother.
Yes.
When a mother breastfeeds, she is ensuring that she's healthy.
Aha.
Her body is more healthy when she's breastfeeding. Why? They prevent obesity. And we know obesity and overweight among women, especially in the urban areas, is rampant.
Ah. True.
You will be surprised that we have over 50% in some counties of women who are obese or they are overweight.
Yes. Yes.
It is very unfortunate. So one of the benefits a woman accrues, ama faida anapata kwa kunyonyesha ni kwamba ana avoid ama ana prevent overweight and obesity.
Yes.
La pili, kuna magonjwa yale yanakuja kwa kuto breastfeed.
Okay.
She exposes or she's more at risk of cancers, especially ovarian and breast cancers.
Aha.
A woman who has not, yes, mama ambaye hajanyonyesha, exactly, ana hatari ya kupata, ana more risk.
If she doesn't breastfeed, akijifungua alafu akose kunyonyesha vizuri. Okay.
Sisemi kwamba ni wote, lakini ana hatari zaidi ya kupatikana na ovarian or breast cancer.
Wote. Ugonjwa wa saratani.
Hayo ni manufaa mengine ambayo anapata. Manufaa mengine pia ni ku prevent diabetes. There is that aspect of you are at a lower risk of getting diabetes if you exclusively breastfeed.
Yes. Wow.
Pia kuna benefits zingine kama kuwa close na mtoto. Nani hapendi kuwa close na mtoto wake?
Very true. Ehe.
Bonding. Unaweza kuhusiana vizuri na mtoto wako iwapo utanyonyesha exclusively. Not just breastfeeding but exclusively, na tutaeleza hiyo.
Wow. Aha, nice one. Na sasa nataka turudi hapa kwa mtoto kwa sababu yeye ndiye chairman wa haya mambo yote. Kwamba amezaliwa ananyonyeshwa. Nataka tuangazie umuhimu wa mimi kunyonyesha mtoto na huu mtoto yafaa nimnyonyeshe kwa muda mgani, na labda vitu ambavyo yafaa nizingatie wakati ambapo nanyonyesha huyu mtoto.
Asante kwa swali hilo. Wacha tuanze kwa vitu ambavyo unaweza kuzingatia.
Yes. Yes.
La muhimu kabisa na lile limewekwa kwa framework ama kwa policies za unyonyeshaji ni kwamba lazima mama kabla ya kujifungua ama tuseme hata kabla ya kupata ujauzito azingatie lishe bora, ile tunaita maternal nutrition, ndio aweze kuwa na nguvu, aweze kuwa na uwezo wa kunyonyesha mtoto vile inatakikana.
Yes. Yes.
Lazima before pregnancy, during pregnancy azingatie lishe bora.
Lakini hiyo ni kwa wale wanajipanga kwamba tunataka
Ni vyema
kwa wale wenye tunajikuta tu hapo, ukisha realize umejikuta hapo, daktari atatueleza pia.
but wacha tuseme hivi, ni vyema kupanga.
True, yes.
Ni vizuri kupangia mtoto, ndiposa before hata uwe mjamzito uweze kuchukua kutake supplement tunaita folic acid kwa miezi kama 3, upate folic acid ambaye itazuia mtoto kupatwa na magonjwa kama vile mengine tunaita neural tube defect, shida za uti wa mgongo.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo inazuia hiyo. Ukipata mtoto amepatikana na hizo shida ni kumaanisha kwamba mama alikuwa na deficiency ya
Mama. Deficiency. Aha. Madini.
folic acid ama madini mengine.
Yes.
Kwa hivyo anakunywa hizo ndio kuprevent mashida, na pia akianza ujauzito sasa aendelee na supplementation ya ile tunaita IFAS, na pia azingatie lishe bora. Hiyo ni muhimu sana.
Kuzingatia hiyo.
Yes, kuzingatia lishe bora. Kwa hivyo baada ya mtoto kuja, ikiwa mama amelishwa vizuri, kunyonyesha inakuwa, sitaki kutumia neno rahisi, lakini inakuwa manageable.
Yes.
Hatusemi ni rahisi, lakini inawezekana.
Yes.
Umeuliza kuhusu manufaa, sasa tuje hapo kwa mtoto. Ina manufaa mengi sana. Nitakwambia kwamba mtoto ambaye amenyonyeshwa, na kwanza wacha tuanze kwa kudefine exclusive breastfeeding.
Yes.
Exclusive breastfeeding ni kumpatia mtoto Maziwa ya mama peke yake kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yake, isipokuwa kama wakati ameprescribiwa dawa na daktari, lakini anafaa kunywa ama kutumia kulishwa na maziwa ya mama peke yake kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yake. That's what we call exclusive breastfeeding.
Exclusive, yes.
Ikiwa mtoto atanyonyeshwa hivyo, itamfaa sana. Kwanza kabisa, the research imeonyesha kwamba watoto ambao wamelishwa hivi, their IQ or mental development, cognitive development iko juu.
Iko juu. Aha.
Akienda shule ni mtoto ako sharp.
Aha.
Sawa sawa.
Okay.
Jambo la pili, unampa maziwa ya mama yanampatia mtoto immunity, kinga ya magonjwa.
Mwili.
Anapata kinga, maana akikuja huu ulimwengu vitu nyingi zinamgoja. Kwa hivyo directly inampatia antibodies ambazo zinamsaidia kinga, zinampatia kinga ya magonjwa na zinampatia pia kinga against allergies.
True.
So hiyo pia ni muhimu sana. Na tunajua maziwa ya mama yana nutrients zote, hauhitaji kuongeza chochote.
Chochote.
Against myths and misconception ile watu wanafikiria ati nahitaji kuongeza maji, ati mtoto wa survive aje bila maji.
Yes. Ehe. Ehe.
Nitasema kwamba maziwa ya mama yana more than 80% ni maji.
Ya maji.
Kwa hivyo hauhitaji hata tone la maji kupatia mtoto kwa hiyo miezi 6, kwa sababu iko na nutrient zote, iko na maji pia ya kutosha.
Okay.
Yes.
Wow.
Huyo mtoto zaidi atabond vile tulisema na mama zaidi, kwa sababu kama anategemea maziwa peke yake ni kumaanisha unamnyonyesha mara nyingi. Kwa hivyo hiyo inafanya mtoto na mama wa bond.
Ukweli. Ukweli.
Yeah, so hizo ni baadhi tu, ni nyingi, ni baadhi tu ya zile manufaa mtoto anapata kwa kunyonyeshwa.
Ni nyingi. Kuna kitu nataka tuweze kujadiliana hapo kabla hatujavuka kuingia katika kile kitengo cha akina mama wanaofanya kazi, kwa sababu hapo ndio nataka tuongelelee sana. Sasa kuna huu mtazamo kwamba kwa sababu mtoto hashibi, kwa mfano, unaweza muongeza vitu vingine, unaweza mpa maji. Na pia kuna wale wamama ambao wanasema lazima nile vizuri tena chakula kingi. Unaona? Kama ni uji unawekewa thermos, kama ni hivyo vingine, si mnavijua watazamaji, vile vingine vyenye mnapewa. Mnapewa bakuli pale, yani unaona vyakula umerundikiwa pale, unaambiwa jamani lazima ule ushibe. Hebu let's just talk about this, because wanawake wengi wakifika pale wanaanza ku withdraw kwa sababu hawataki kuongeza kimwili, na at the same time wanataka ku breastfeed. So even as they struggle to maintain their weight during that and regulate the amount of food they are eating, they are doing it at the expense of the kid.
Swala muhimu sana. Wacha tuanze hapo na lishe ya mama anaponyonyesha.
Yes. Kweli.
It is recommended that a breastfeeding mother receives 5 meals plus 2 extra meals.
So those are 7
More or less like 7.
in a day.
Okay? Na hizo si ile sahani unasema eti lazima uji. Ni more or less the same meal amount, but the frequency ndio unaona tumeongeza.
Okay.
5 meals, kama vile tunajua breakfast, lunch and supper, hizo ni 3.
Those are 3.
Alafu kuna 2, 2 snacks in between and 2 extra small, not necessarily very large meal. Hapo ndio watu wanakosea, si lazima iwe kubwa.
Ukweli.
Na kuna pia zile vitu tunatilia mkazo. Kuna vikundi vya chakula, zile tunaita food groups, ambazo wanapaswa kureceive every day.
Yes. Kutumia.
There are 10 of them.
Okay.
10 food groups.
Yes.
Akizingatia ndiye aweze kuwa na varieties. Ni kumaanisha akichukua 5 out of the 10 atakuwa na ile tunaita dietary diversity. Kwa siku aweze kula vikundi 5 ama zaidi, hiyo ni minimum. Vikundi 5 vya chakula.
Hivi vikundi vitano labda tutaje tu kidogo.
Kwa sababu mtazamaji anajiuliza swali hili.
Anashindwa hiyo ni nini?
Ehe.
Muhimu kabisa, hiyo ni important. Vikundi naweza taja a few, lakini tunaviita vikundi kulingana na zile nutrients vinapeana.
Yes. Ambazo ziko ndani.
Ya muhimu sana ni ile kawaida tunajua za kupatia mwili nguvu. Tunaita grains and grain product plus starchy foods. Hiyo sana sana ni kile kikundi cha kupatia mwili nguvu. Kuna ingine tunaita nuts and seeds. Kuna pulses, vitu kama maharagwe, ndengu, vitu kama hizo.
Okay.
Zingine ni kikundi cha nyama tunaita flesh foods. Kuna milk and milk products. Alafu kuna mboga, vegetables. Kuna zile tuna emphasize other vegetables, other fruits, but kuna zile tuna emphasize vitamin A rich vegetables and fruits. So hizo ni baadhi ya vikundi. So ikiwa mama atakuwa na panga chakula yake in such a way that hiyo iko na vyakula aina tofauti tofauti, vikundi vitano ama zaidi kwa siku, basi atakuwa na hiyo dietary diversity. So amount is not the thing, although at the end of the day si ati akule kidogo. Hiyo mambo ya kutaka eti kukeep shape wakati wa kunyonyesha, hiyo pia inaleta shida, because akipokea chakula kidogo sana atapata ile energy inahitajika kuweza kutengeneza maziwa.
Okay.
Yes, kwa hivyo ni vizuri azingatie 3, 5 meals per day plus 2 small meals, alafu azingatie vyakula aina tofauti tofauti kila siku. And most importantly, kunywa vinywaji ambavyo ni healthy. Maziwa kama vile unasema uji, na si lazima iwe thermos mzima, just a cup of porridge in a day, a cup of milk, very important, a cup of homemade juice. All those fluids are very, very key for a breastfeeding mother.
Daktari, kuna swali hapa. Anasema, hebu niulizie daktari, kwa nini mama akijifungua mara nyingi anaambiwa asitumie majani? Anaambiwa atumie vitu kama chocolate. Hilo ni swali lake la kwanza. Swali la pili anauliza, is it true kwamba ukikunywa maji moto yana stimulate glands alafu unatoa maziwa?
Asante kwa swali hilo mtazamaji. Majani na chocolate. Majani sana, kuna vitu ambavyo tunaita anti-nutrient.
Yes.
Ukinywa majani na ule chakula chako ambacho kina contain good nutrient, unafanya hizo nutrients zisitumike vizuri kwa mwili.
Okay.
Zinakosa kutumika, badala yake zinapotea. Kwa hivyo we call them anti-nutrients because zinafanya nutrients zisifanye ile kazi ambayo inafaa kufanywa.
Kazi.
So vitu kama coffee, chai ziko na tannins, phytates, na zingine zinatoka pia kwa grains, kama vile ukitumia grains kuchanganya mingi pia iko na phytates. Hizo tunaita anti-nutrients.
Okay.
Kwa hivyo chai ni mojawapo ya zile vitu zitafanya mtu awe na iron deficiency kwa sababu ya kunywa chai na kula at the same time.
Na soya? Aha.
Yes. Kwa hivyo mtu anafaa kuzingatia 1 hour before, 1 hour after anywe chai yake, but si kunywa chai pamoja na chakula, kwa sababu itafanya nutrients ziwe, we umekula tu chakula yako iko na iron, iko na other nutrients, itatoka tu.
All right. Akila. Okay. Alafu zinakosa kufanyishwa kazi. Aha. Okay, na maji moto?
Maji moto, well, ni vizuri kunywa maji.
Yes.
In the temperature you feel like you like it, warm or hot.
Yes.
Tuna emphasize mambo ya kunywa vinywaji ambavyo
Vina joto.
vina joto, lakini not necessarily drinking a lot of water, because vile tunajua maji haitapatia mwili nutrients.
True.
Ni mazuri kwa sababu zingine za mwili, but in terms of nutrients, haufai kunywa maji mengi kudeny space kwa mwili kupata vile vinywaji vingine ambavyo viko na nutrients. So ni a balance. Unakunywa maji warm, I mean, I would call it warm, na kunywa na kula vyakula ama kutumia vyakula vingine.
Yes.
Huwezi kunywa maji peke yake We expect kutoa maziwa ambayo yatasaidia mtoto.
Maziwa.
Yes.
Mtazamaji 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, tuko ndani tunaangazia ile swala la unyonyeshaji wa watoto wetu. Sasa daktari, wiki hii tunasherehekea wiki ya kuzingatia kiukamilifu unyonyeshaji wa watoto duniani mzima ama ulimwenguni kote. Na kuna wanawake wengi sana ambao tumejaliwa watoto na tunafanya kazi katika maeneo labda hayaturuhusu sisi kuwa na watoto wetu. Let's talk about this. We working and breastfeeding.
Thank you. That is very important, a very important question, especially in this month of August.
Yes.
From 1st to 7th, we call it the World Breastfeeding Week.
Yes. Yes.
Yes, kuna changamoto. Daktari hapa, UNICEF and WHO wamesema watoto wanyonyeshwe kwa sababu ambazo tumetaja na zingine ambazo hatujaweza kuzitaja.
Yes. Nyingi.
6 months of exclusive breastfeeding.
Yes.
Lakini tunajua kwamba especially katika nchi yetu kuna wamama ambao urudi kazini even after 2 months.
Yes.
Wengine hata ni mwezi mmoja.
Yes.
Tuseme in the informal sector, kazi ni yako, wewe ni mama mboga, utarudi kazini because lazima utafute riziki.
Yes. Yes. Utarudi.
Kwa hivyo in this week tuna emphasize with the theme of supporting the working mothers through enabling a good environment for breastfeeding.
Yes. Yes.
That is making sure that wherever you are, mahali popote ulipo, unaweza kuendelea kunyonyesha mtoto kwa hiyo miezi 6. Na pia tunasema even beyond, hata wakati ataanza complementary feeding, pia aendelee kunyonyeshwa for 2 years and beyond. Kwa hivyo tunataka ku enhance or in the environment where we are working, we want to make sure that women are breastfeeding.
Wow. Yes.
And also remember the support of the partners, because it's not only the women. And that's why in legislation and there are policies that have supported mama awe on maternity leave for 3 months.
Yes. Yes.
But pia baba ama partner, tunamuita partner, awe pia in 2 weeks anapewa paternity leave ili aweze kusupport the mother to breastfeed.
Yes. Yes. The mother.
Kwa hivyo even in the working stations, we establish what we call a good environment for the mother to continue breastfeeding.
Yes. Breastfeeding.
Yes.
Now for those ambao wako katika maeneo yasiyokuwa na hivyo vitengo, how well can we ensure that we are achieving this?
This big role of making the environment good for breastfeeding is a role for all of us.
True.
From the employer to the colleagues, to the mother herself, to the family, to the community at large. Even into the community, wacha hata mahali pa kazi, inside the community, it is supposed to be an environment that is friendly for breastfeeding.
Yes.
Why am I emphasizing about the community? You remember a case where a breastfeeding mother, a woman tried to breastfeed in, I think it was a hotel, and there was an uproar.
Yes, yes. Yes, yes, yes. I remember that.
I'm intentionally focusing on the community. The community can help a mother to breastfeed. Because if we are hostile to the mothers who are breastfeeding, why do we shy off from a mother who is naturally giving food?
Food.
Kwa nini hatucheki
Ni kama vile ambavyo utatembea na mtoto wako umnunulie yogurt.
Exactly. So huyu 6 months anahitaji, or 2 years and below anahitaji kunyonya.
Chakula.
Kwa nini tuone ikiwa funny ikiwa atanyonyesha? So that is what we are talking about. About making it a friendly environment for both the baby and the mother in the community. So everywhere can be made a friendly environment for breastfeeding. Yes, we are talking of maybe the formal sector is where we are talking of establishing structures that ensure That a woman, apart from having that place where she can go breastfeed or express breast milk, but also looking at it in terms of allowing some time, a little time for that woman who has just come from maternity leave.
Yes.
The breasts are very full and it's very uncomfortable.
Yes. True.
It's very uncomfortable to sit and work with those full breasts.
True.
So she can have, we call it flexi time, where she can go for 20 minutes or so, express that milk, have a very hygienic and private place where she can do that expression and store that milk and carry it home and store for the baby when coming to work.
Okay.
That way, she does not have to be worried that mtoto atapatiwa vyakula vingine kwa sababu maziwa haikuwa.
Okay. Sasa hapo tu kwa sababu watu wengi tuko na wasaidizi katika nyumba zetu.
Yes.
Na sasa kwa mfano mimi Sele nimekuja kazini, maziwa yakawa mengi, nika express, labda nimeweka vizuri, kama kuna fridge nimeweka, nimeyapeleka nyumbani. Nataka utuambie daktari, how long should this milk take ama stay before mtoto apewe? Alafu how well should I store it? Kwa sababu naona hapo kuna changamoto kubwa. Wazazi wengi hatujui kama haya maziwa tunayachemsha tena ili mtoto apewe. Hatujui kama haya maziwa tunayatoa direct kwa fridge, hata kama si baridi sana tunampa mtoto, na hatujui yafaa yakae muda mgani ili tuweze ku dispose of.
Thank you for that question. But allow me to begin with this.
Yes.
I'm still emphasizing about the community creating a friendly environment. Na hii tutafanya kwa kupeana information.
Exactly. Aha.
Mimi kama afisa wa afya nimeongea na wengi na wameniambia eti hata msichana wangu anasikia vibaya ati juu ya yale akisikia haya ni maziwa ya mama. Hebu tuanze hapo. Information.
Yes, we create awareness.
Don't assume that huyu caregiver ambaye unaachia mtoto ataelewa tu automatically. Muelimishe.
Aha.
Hata yeye ana need hii information. Kwa nini tupatie mtoto haya maziwa na si yale ya haya yananifanya nasikia?
Na kuna maziwa tunaweza nunua. True.
Anafaa elimishwe, na hiyo itamtoa hayo mawazo mabaya.
True.
Back to your question. Hygiene is very, very important.
True.
Because I will tell you one of the reasons why we are emphasizing on exclusive breastfeeding is that research has shown that children who are not exclusively breastfed, they are given other foods or other formulations.
Fed, yes. Yes.
They have a higher risk of death because of diarrhea and other infections.
Yes.
And when I mention diarrhea, you know automatically there are issues to do with hygiene.
Yes.
So hata kwa kuhandle haya maziwa, hygiene inahitajika. Vyombo ambavyo vina handle, vinapatia huyu mtoto haya maziwa viwe visafi, vimewekwa kwa usafi wa hali ya juu. Pia uoshaji wa mikono wa handler, both the mother wakati wa kuexpress na pia yule ambaye atayahandle.
Yes.
Secondly, about where this milk is stored, inafaa kuwa mazingira ambayo ni ya usafi wa hali ya juu.
Stored.
That is in terms of hygiene.
Lazima yawekwe kwa fridge.
Sio lazima.
Okay.
Maziwa yana uwezo wa kukaa masaa kama 8 hivi in a room temperature. Unaona kama saa hii, kama hapa in room temperature, kama si zile extreme temperatures, in a good storage, mahali cool, bila fridge, 8 hours.
Kama hapa. Okay.
Hayo masaa mama atakuwa ameenda kazini na akarudi bila kuhitaji fridge.
Nice. Amerudi, ni ukweli. Ni ukweli.
Pengine wana improvise, anatengeneza kapot mahali, unayafunika vizuri, umeyaweka kwa kikombe ama jug, mahali popote unaweka in a pot that ensures it is cool. That is room temperature. Kwa fridge it's even longer, up to 3 days and 24 hours, sorry, 24 hours in a fridge, but yakiwekwa kwa freezer ile inafunguliwa, fridge ile inafunguliwa sana in a freezer compartment can go up to even 2 months.
Nice. Yes.
But kwa deep freezer ambayo imefungwa kabisa, haifunguliwi frequently, inaweza kwenda for 2 years.
Nice.
Mama umeenda conference mahali na ikiwa umeweka, yes,
2 years. Nimeenda kazi majuu na niliacha maziwa mtoto wangu 2 years.
umekamua maziwa ya kutosha, which a mother can do by the way.
Wow.
The very first few days mama huwa na maziwa mengi sana.
Mengi.
Na mnajua kwamba haya maziwa huwa yanamwagwa. Mama, kama uko na fridge, you have an investment. Wakati the first 2 months mama ana maziwa mengi sana. Badala ya kuyakamua na kuyaacha, kuyamwaga, yawekwe kwa fridge.
Kwa freezer.
Kwa freezer. In a good freezer, it will last for 2 years.
Wow.
Yes.
Mtazamaji, najua sasa umejua hilo. Masaa yangu yamekataa, lakini before nije kwa final remarks, wacha niweze kugo through jumbe ambazo tumepata hapa. Kuna swali hapa. What is the father's iko wapi hilo swali? What is the father's role in breastfeeding? Anataka tuweze kujibu hilo kwa haraka kiasi, alafu what is the father's role?
Very important. Ni vile muda utukubali tungeongea about that's why they were given the paternity leave, to give support to the mother. Their role, encouragement. You know, we need for the mother to exclusively breastfeed, she needs that encouragement. She needs to build confidence.
Yes.
Saa ingine they come with many worries. Pengine amepitia CS uchungu.
Yes.
They need to be supported. That is one. Secondly, kumsaidia na roles za nyumba. Tunajua mama wanafikiria mambo mengi sana.
Mkweli.
But iwapo, by the breastfeeding is majorly controlled from the brain. Kukiwa na vitu kama worry, stress, pain, hiyo itafanya exclusive breastfeeding ama maziwa yasitoke vizuri. So the father has a role of ensure giving that confidence, encouraging and supporting in terms of also doing other house chores, just so that the mother relaxes and is able to concentrate on breastfeeding and also doing all the supplies that the mother needs during that time. So huo wakati partner, si wakati wa kwenda kusherekea huku ati mtoto amekuja, unafanya sherehe zote, kuwa hapo umsupport.
Na kuwatch ball. Amen.
Support is the most important.
Amen. I like that. So final remarks, Daktari, as we wind up. Nimeona kakangu anasema, ladies, I hope mmesikia kwamba watoto wanyonyeshwe, figa tutatengeneza baadaye. What are your final remarks as we wind up our show today?
Asante sana. Final remark, especially in this week of World Breastfeeding Week, it is that we do everything we can, employers, colleagues at work, we make a friendly environment for women or for parents to support them so that exclusive breastfeeding, which in fact is going down, so that we can raise those rates and so that we achieve a healthy nation.
Yes.
We can save a lot in terms of illnesses, mortalities and morbidities.
Wow.
Vifo vya watoto, magonjwa ya watoto, we can save a lot through ensuring that our children are exclusively
Breastfed. Wow. Thank you so much, Daktari, for coming. May God bless you. You are so rich.
Asante sana.
I wish we had more time to exclusively speak about this. But sasa masaa yetu yamekataa.
Asante.
Mtazamaji, marudio ya hii kipindi yatakuwa leo usiku saa 3:30 baada ya prime time news. So tell a friend to tell a friend. Just make sure, Daktari, you can also watch what you've just delivered unto us. Lakini kwa sasa naomba mwelekezi tuweze kuvuka madukani, tambue wadhamini wetu, and then we shall be back kutamati.